Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, si mara ya kwanza kwenye baraza lililopita kuazimia swala la kuendelea wenzetu kama wataalamu kufanya mchakato kwa ajili ya kuona hii bei inakaeje. Sasa leo mimi hapa na vitu viwili kwenye hili jambo. Jambo la kwanza sijaelewa sana hawa watendaji wapo juu ya sheria au wapo chini ya sheria, ambao wanasubiriwa wananchi wale waendelee kufika sehemu kupata shida na mateso makubwa ya hii bei, sababu ukilinganisha Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wetu wa Njombe ni halmashauri pekee ambayo inachukua ushuru wa shilingi 200 kwenye hili zao la miti. Hasa mimi nijikite tu kwenye mbao, nisiende kwenye mkaa, mirunda, nguzo na kadhalika. Mheshimiwa, kwenye hili swala la mbao, mpaka sasa halmashauri yetu ni kama imefika sehemu hata wale wenzetu wakati ya Idamba wa kijiji cha Lwanzali si kana kwamba wanafanya makosa. Ukiangalia kiundani kwenye dhamira ya mioyo yao, wale watu nao wanafika sehemu wanaangalia biashara hamna. Biashara ya ubao saizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nchi hii haipo, labda wenzetu wanaopeleka nchi za nje. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tutaendelea na hili swala mchakato, watendaji watoe maoni, watoe mapendekezo, watoe maoni, watoe mapendekezo, mwisho wa siku itakuwa ni changamoto kubwa. Leo tukiangalia mfano mmoja mdogo tu ambao unaonekana kwa wazi, sio kwenda sana kwenye darubini au kwa wasomi sana, wa kawaida kabisa uliopo kwenye mazingira yetu. Angalia Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na wafanyabiashara ambao kwenye maeneo yetu wengi wa kutosha, lakini sasa wafanyabiashara wengi wanakimbia Kipengere, wanakimbia kule Mang'oto, ukienda sasa utakuta kule Samaria, lakini ukienda hapo kule halmashauri ya mji wa Njombe maeneo mbalimbali kifanya magereza pale na kadhalika, ndio wanafanya biashara kule. Lakini kwenye maeneo hapa tulipoketi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na wafanyabiashara wakubwa sana. Tukianza na mfanyabiashara namba moja Zuru. Zuru sasa anafanya biashara Makambako. Hasa sisi tunachokifanya kwenye maeneo yetu bado kama kinakuwa hakina nini mashiko. Hasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu tuone hawa watendaji haya maoni na haya maoni ambayo wanatakiwa kuyaleta halmashauri. Je, walipewa muda na kwa nini hawayaleti? Wapo juu ya sheria? Hilo la kwanza. Lakini la pili tu ili la kuendelea na mchakato, mchakato unaendelea, utaifika mwisho lini? Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna uwezekano, kwa sababu tupo robo ya kwanza na kikao cha baraza la pili kitakuwa bado kipo robo ya pili, kitakuwa kipo ndani ya nusu, ndani ya miezi 6. Tuone kama itafika sehemu kabla ya kufanya reallocation, tuone hii inakaeje kaeje hili la kufika sehemu kushusha bei ya nini ya ushuru ambao, kwa sababu wananchi wetu wafanya biashara, na mimi ni mjasiriamali kwenye mbao, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna biashara kabisa kwenye hizo mbao, lakini huu ushuru unatuumiza. Ombi langu Mwenyekiti, niende kabisa kwenye mapendekezo, kama kuna uwezekano kwenye baraza lako hili tukufu, kama tunaweza tukashirikiana wote kwa pamoja, tuone ushuru huu kutoka kwenye 200 tuiane halmashauri za wenzetu. Ukienda Makete ushuru shilingi 100, ukienda halmashauri ya mji shilingi 100, ukienda Wanging'ombe hapo shilingi 100, ukija kwetu hapa, tukienda Makambako pale pale, sababu wanaandika wanatoa shilingi 50, lakini sisi kwetu ni shilingi 200. Kama kuna uwezekano, mimi naomba tuungane na halmashauri za wenzetu tutoe ushuru wa shilingi 100. Hilo ndio ombi langu la kwanza. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili mimi niombe sana, kama tutafikia kwenye hili tumekubaliana kwenye hii shilingi 100, bado niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakusanya haya maushuru tunakusanya kila muda, kila mwezi, nusu mwezi yanaletwa. Na watendaji hawa mimi niwapongeze sana. Si mwepesi wa kupongeza hivyo, lakini jitihada zao ni kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini jitihada zao zile hazizai matunda. Kwa unafika sehemu unakuwa kama unamkamua ng'ombe, lakini mwisho wa siku mlishi nyasi, mwisho utakuja kukamua damu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna swala la asilimia. Kurudi kwa watendaji ili wapate moyo wa kuendelea kukusanya mapato. Hawa watendaji, kwenye hotuba yako Mheshimiwa Mwenyekiti ya ufunguzi, umesema wazi kabisa juu ya hao watendaji kuwa watendaji wanafika sehemu wanaweza kawa na connection kutoka Ikang'asi kule ndio kata ya pembeni kabisa kule inapakana mkoa wa Morogoro na Ruvuma huko ina.
Asante, asante Mheshimiwa Mjumbe, muda wa kuchangia umeisha. Nashukuru sana, asante sana.
Pelekea pia mapato kutoroka, kwa sababu ukizingatia halmashauri za wenzetu zina ushuru mdogo kuliko sisi.
Hivyo huu ushuru ukipunguzwa, naamini wafanyabiashara wale ambao wameondoka na wanaoendesha biashara kwa kusuasua watarudi tena na yale mapato yataongezeka tena, hata kama tukishusha 100, tofauti na sasa tunavyoenda. Hivyo basi nikuombe mwenyekiti utusaidie katika hili. Naamini mapato haya yataendelea kuwepo kwa sababu wale wafanyabiashara walioondoka watarudi tena baada ya ushuru kupungua. Tunaomba watusaidie katika hili.
Limeshajadiliwa ndani ya vikao vyetu vya kisheria viwili. Hili leo ni cha tatu. Na ninakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao cha mwisho cha baraza ulisisitiza sana kwamba naomba, naomba, naomba mkatengeneze sheria hizi mtuletee. Tulifikiri leo sisi waheshimiwa madiwani tutakwenda kuipitisha ile sheria. Sasa ninashangaa kwamba jambo hili ni kama linabeba mchakato kwa muda mrefu, wakati tunawaangamiza watu wetu tunaowaongoza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikueleze wazi, kati ya watu ambao pia wanaoathirika kwenye biashara hii ambao ni pamoja na kata ile inayotoka mimi ya Ukarawa. Utakuta yule mkulima amelima shamba lake la miti, thamani yake yanayoenda kununuliwa sasa ni ajabu. Kwa sababu wafanyabiashara ukienda pale wanarudisha mapato yake iwe chini zaidi. Utakuta msitu wa eka moja unalipwa shilingi 200,000, 250,000. Wakati mtu yule atakuwa ajikwamue kwenye umaskini. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nidhani kwa kauli ya siku ile ya kikao cha mwisho cha baraza kile na kwa kauli ya wewe mwenyekiti, ilikuwa ni management leo hii ilete sheria tuibadilishe. Sasa kama haipo hiyo sheria na wanafikiri mchakato unaoendelea, naona kama mheshimiwa kiti chako hakijakaa sawa. Kwa maana hiyo hili baraza na maazimio yale hayakuzingatiwa kwa ajili ya nini? Ni nani anayetukwamisha katika hili? Wakati tunajua kabisa kama baraza tumeazimia, tumekubaliana, na agenda ilipita, nini kinachotuchelewesha? Nilifikiri hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo sio la mchakato, sio jambo la kwanza kujadili, sio jambo la kwanza kutangaza kwa watendaji wa kakae na wafanyabiashara. Ni jambo lililotakiwa lifanyiwe kiuhazina, lipigwe hesabu ni mapato gani yanayopungua toka pale kwenye asilimia kati ya shilingi 200, ni wapi tuanze. Na mimi nidhani kwa kuwa wenzetu wameweka shilingi 100, basi tukubaliane wakapige mahesabu ya shilingi 100. Na nafikiri baraza linalokuja tupate majibu ili sheria hiyo tufanye nini, tuibadilishe. Si vinginevyo basi inabidi kitengo chetu tuwajibishe, kwa sababu hakuna maana ya kuwa na baraza linajadili halafu utendaji wake unakuwa hautekelezeki.
Uendelee katika mchakato mbalimbali. Kwa hiyo naagiza baraza la robo ya pili ulete mswada wa mabadiliko ya sheria ndogo ya tozo ya ushuru wa mbao, na kama kuna vyanzo vingine vipya vitakuwa vimebainiwa viunganishwe kwenye mchakato huo wa mswada. Tunaagiza hivi kwa sababu swala hili limeongelewa muda mrefu. Malalamiko ya wananchi juu ya tozo ya ushuru wa mbao ni ya muda mrefu sana, sio ya kuanzia mwezi Julai. Na mimi nimeongea kwenye baraza la tarehe 17 mwezi wa 12 wakati waheshimiwa wananiahidi, wananichagua, kati ya vitu nilivyoahidi, kwa sababu ilikuwa ni malalamiko ya wananchi ya muda mrefu juu ya mkurugenzi kuona namna gani unafanya utaratibu wa kufanya mapitio upya ya sheria ndogo ya tozo ya mbao. Mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 17 siku nilipochaguliwa. Tumeliongea kwenye robo ya tatu mwezi wa 4 tumeagiza, tumekuja mwezi wa 7, lakini barua hapa inaonekana imekuja kuandikwa mwezi wa 8 tarehe 30. Hii sio kweli kabisa, na kama wanavyosema ujumbe, hizi ni dharau, wajumbe ni dharau. Sasa naomba mkurugenzi, kama walivyosema wajumbe, kisijaliwe kiti cha mwenyekiti. Haitaki mimi wajumbe waseme mimi sitoshi, na kimsingi wakisema mimi sitoshi, sasa sijui niseme nini kwenye baraza, lakini nitakuja kutamka mwezi wa kwenye taarifa ya robo ya pili kama ili jambo halijachukuliwa hatua. Waheshimiwa madiwani, wajumbe wa baraza hili, kwa pamoja tuchukue hatua za kisheria kwamba ni kwa nini mkurugenzi asichukuliwe hatua kwa kuto kutekeleza maazimio ya baraza kwa wakati. Kwa hiyo tukutakie utekelezaji mwema, lakini naamini jambo hili kwa